Wa Galilaya, naye mama yake Yesu alikuwapo. Yesu naye alikuwa amealikwa harusini pamoja na wanafunzi wake. Hata divai ilipowatimilikia, mamaye Yesu akamwambia, hawana divai. Yesu akamwambia, mama, tuna nini mimi nawe? Saa yangu haijawadia. Mamaye akamwambia, lolote atakalowaambieni fanyeni. Basi kulikuwako huko mabalasi sita ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila moja lapata kadiri ya nzio mbili tatu. Yesu akawaambia, jalizeni mabarasi maji. Nao wakayajaliza hata juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakampelekea. Naye mkuu wa meza alipoyaoja yale maji yalipotaka kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua wale walioyateka yale maji. Na mkuu wa meza alimwita bwana harusi akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakisha kunywa sana, ndipo huleta iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa. Mwanzo huu wa ishara Yesu aliufanya huko Kana ya Galilaya, akaudhihirisha utukufu wake, nao wanafunzi wake wakamwamini. Neno la Bwana. Wapendwa bwana harusi, bibi harusi, wapendwa baba zangu na mama zangu, kaka zangu na dada zangu wa Kristo, Mungu, leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Naomba mwambie jirani yako, leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Mke mwema ni zawadi kutoka kwa Mungu. Bwana Sebastian ameipata zawadi kutoka kwa Mungu Juliet, naomba tupigie makofi. Na Lucas ameipata zawadi kutoka kwa Mungu Magdalene, naomba tupigie makofi. Leo ni vigelegele, naomba kesho isiwe kelele. Kwa kawaida katika tamaduni zetu, mwana msichana akiolewa wanamwimbia nyimbo nzuri, anameremeta kama wanavyomeremeta, lakini baada ya miezi mingine wanaanza kujisuka, ndo anaenda dukani ananunua kanga yenye maneno hiyo, waache mchezo, anaifunga, anapita mbele yao yenye maneno, leo vigelegele, kesho kelele, kesho isiwe. Kuna wengine wanasema mwaka wa kwanza wa ndoa mwanaume anaongea, mwanamke anasikiliza. Mwaka wa pili wa ndoa mwanamke anaongea, mwanaume anasikiliza. Mwaka wa tatu wa ndoa mwanamke anaongea, mwanaume anaongea, majirani wanasikiliza. Tunataka mambo yasiwe hivyo. Mlivyoona mabwana na mabibi harusi walivyokuja hapa mbele, wakati wanaingia kanisani wamekuja kwa utaratibu. Umemwona Bwana Sebastian na Juliet walikuwa wanatembea kwa utaratibu tu. Lucas na Magdalene walikuwa wanatembea taratibu. Wanatuambia watatembea taratibu maisha yao, watazungumza taratibu, mipango taratibu, mambo yao yatakuwa taratibu. Ndio ujumbe walikuwa wanatuambia kwamba tembea yao ya kanisani ndio tembea yao ya maisha, ndio ongea yao, ndio pendana nao. Mambo yakibadilika hatutaki kelele. Wengine wakitembea taratibu hivi, baada ya miaka 5 unaona mwambie jirani yako, leo vigelegele, kesho isiwe kelele. Furaha hii iwe katika maisha yenu, iwe katika nyumba zenu. Jambo la kwanza, Mtambue kwamba ndoa ni ya watatu. Ndoa ni ya watatu. Kitendawili. Tatu tatu mpaka Ulaya. Tatu tatu mpaka Ulaya. Naomba jibu. Kama hamna jibu niko nje. One. Jibu ni mafiga. Tatu tatu mpaka Ulaya mafiga. Kuna mafiga matatu. Na ndoa ina mafiga matatu. Ina mme, ina mke, ina na Mungu. Inahitaji ndoa ni ya watatu. Naomba mwambie jirani yako ndoa ni ya watatu. Hivi mnaweza mkanisikiliza bila hii? Tunamsikiliza. Mme, mke na Mungu. Msipomuingiza Mungu katika ndoa itakuwa ni kelele. Msipomuingiza Mungu katika ndoa itakuwa ni kelele. Ndio tunaombea wamekuja kanisani ili Mungu abariki ndoa zao. Harusi ya Kana Yesu alikuwepo. Ndoa bila Mungu ni bure kabisa. Ni kama suruali bila zipu, ni bure kabisa. Ni bure kabisa. Lazima mumweke Mungu katika maisha yenu. Nyumba mnayoweza kujenga, mnaenda kujenga iwe kanisa dogo. Nyumba mnayoijenga iwe kanisa dogo. Uliye katika ndoa yenu. Ukiingia kwenye nyumba ambayo ni ya Mkristo utaiona picha zilizomo. Unaona picha za watakatifu, picha za Bikira Maria, wanataka kutuambia wao wanamfuata Mungu. Unaona nyumba ionekane walau ina kapicha kana kuonesha hapa hii ni nyumba ya Mungu, kanisa dogo. Unakuta wengine wameweka, ni vizuri mkuweka picha za watu wengine, watu muhimu mnaowapenda. Wengine utakuta wameweka picha ya Diamond, ya Mr. Nice, wengine Saida. Ili nyumba yenu mtu anapoingia weka picha aone kwamba hawa watu ni wacha Mungu, au watu muingize Mungu katika familia yenu. Mumuombe mafanikio. Miaka ya kwanza ya ndoa, mwaka wa kwanza hadi wa tano ni miaka ya kupaa. Kama ndege inavyopaa, lazima mfunge mkanda, ni take off. Kuna mawimbi, kuna nini. Naomba mwambie jirani yako kuacha na kuambatana. Magdalene amewacha wengine wengi, ameamua kuambatana na Lucas. Juliet amewacha wengi, ameamua kuambatana na Sebastian. Kuna kuacha na kuambatana. Kuna methali ya Wahaya inayosema kilizomo gole kibakitali waiba kibakilio wao. Kinachomfanya mwanamwali aliye akiko kwa mume wake mtarajiwa kiko kwao aliyoyaacha. Nitaacha huyu, nitaacha huyu, masasa. Kuna kuacha na kuambatana. Umesikia hilo somo la kwanza? Kuna kuacha na kuambatana. Ndio maana pete mtakayovikana, pete ni ishara ya upendo na uaminifu. Pete ni mduara, haina mwanzo wala mwisho, kwamba mapendo yenu hayana mwisho, ni duara tu, labda kifo kiwatenge. Ni ishara ya uaminifu. Kwa hiyo kuambatana kuna maanisha uaminifu. Magari yakiwa kwenye msongamano, pakiwa kuna msongamano wa magari, ukiwa unaendesha gari lazima umkaribie mwenzako. Ukiacha nafasi kubwa, watu wengine wanataka kuingia. Lazima unapoendesha gari ikiwa Nairobi ama Dar es Salaam, ama kuna msongamano mkubwa wa magari, lazima gari usogeze karibu na jingine. Na ndoa ndivyo ilivyo, lazima usiache nafasi. Magdalene, usiache nafasi. Lucas, usiache nafasi. Ukiacha nafasi watu wanaingia. Juliet, usiache nafasi. Bastian, usiache nafasi. Yaani magari napo lazima ni kubana, gari jingine ni bumper to bumper. Mwambie mwenzako bumper to bumper. Kaingia simu kutoka kwa mpango wa kando, ameamua kumwacha, akaanza kulia machozi. Akasema, mbona unalia machozi, kuna nini? Akasema Viashiria vya kutoacha na kuambatana. Kuna dalili za kutoacha na kuambatana. Unapoona mtu anapigiwa message inakuja akaenda kuishika pembeni, hivyo ni viashiria vibaya sana. Ni viashiria vibaya sana. Badala ya jina la huyo mtu ana save betri low. Betri low. Unapochukua simu kupiga inaonyesha betri low, unafikiri umeishiwa chaji. Betri low. Hivyo ni viashiria vya ukosefu wa uaminifu, kutokuacha na kuambatana. Mwambie jirani yako kuna kuacha na kuambatana. Mwanaume mmoja alimwambia mke wake ulipofunga ndoa usilifungue. Sasa mwanamke akashangaa baada ya miaka 25 akasema ngoja nikalifungue. Basi kulifungua akakuta kuna empties tatu za bia na pesa 200,000. Sasa mambo gani haya? Ndio maana aliambia nisilifungue. Akamwambia mume wake, hivi haya mambo yana maana gani? Akasema mume wake akamwambia, niliweka ahadi kwamba sitaenda nje ya ndoa, na nilipanga kwamba nikienda nje ya ndoa nitaweka kwenye sanduku hili chupa moja empty ya bia. Sema kumbe kuna tatu, umeenda mara tatu. Akaanza kumgombeza. Basi akamgombeza yule, akaomba msamaha. Basi akasema nimekusamehe, nimekusamehe, umekosea mara tatu, umeanguka mara tatu, ukainuka, basi nimekusamehe. Akasema na hiyo hela 200,000. Akasema hizi hela ni kwamba sanduku lilipokuwa linajaa chupa ninaziuza, hela naweka ndani. Baba akasema ukwenda hata. Mwambie jirani yako kuna kuacha na kuambatana. Ya tatu ni heshima. Heshima. Tumesikia somo la Efeso, heshima na utii vinaendana. Mwanamke amtii mume wake kama mfano wa Yesu. Uti wa mgongo wa ndoa. Heshima ni mti wa mgongo wa ndoa. Heshima. Mpe heshima mwenzako. Siku moja niliwahi kuona watu wanatoka kwenye gari wanakuja kusali kanisani. Basi walinishangaza kidogo, niona wana heshima ya pekee. Mwanaume alipofungua mlango wa gari akatoka haraka akazunguka gari akamfungulia mke wake mlango. Jambo ambalo mimi nilipenda, niona ni heshima. Nikafika pale nikawasalimia, nikasema hongera sana, unampenda mke wako, unamheshimu, unamfungulia mlango, utafikiri ni waziri ama malkia. Nasema hongera sana. Mwanamke akasema, Father, usipongeze huyu jamaa, si kwamba ananiheshimu, ila mlango wa gari umeharibika. Katika Biblia tunamuona Abrahamu alimheshimu Sara, akawa anamuita Bwana. Asikia namna ya kumuita. Sara alikuwa anamuita mume wake Bwana. Bwana ajaja, Bwana ametoka, Bwana anakusalimu. Alikuwa anamuita Bwana, anamuita kwa heshima. Magda, hata siku moja usimuite Bwana Lucas Lucas. Usimuite kama glass, usimuite kama bilauri, usimuite kama kitabu, usimuite kama shuka, usimuite kama daftari. Nena, weka jambo ambalo linataka Bwana. Mkizaa watoto muite baba, baba fulani. Na wewe muite mke wako kwa heshima, usimuite Magdalene kama bilauri, kama glass. Juliet, hivyo hivyo. Usimuite Sebastian, Bwana Sebastian. Muite Bwana. Na wewe muite Bi Juliet, mama watoto. Mungu atawajalia watoto. Waiteni kwa heshima. Kwa wazazi mpe heshima, ongea vizuri. Na unapokuja kuwatembelea wakwe, ongea vizuri, usianze kusema umeona? Waga nawaambia kwamba tunaishi kwa shida. Sasa mmeona anavyo, mmeona wenyewe. Mmeona. No, no. Unajua mambo ya nyumbani ekyao kidunda nokara chakako kinaoza unakaanga. Heshima. Heshima. Na watoto mwafundishe heshima. Kuna watoto ukiwauliza baba yako ni nani, akisema Godwin, aweze kusema Bwana au ta Godwin. Hajafundishwa heshima. Heshima. Kuna mwanamke alikuwa anasugua meno kila mara wakikutana kwenye mikutano ya vikoba, Anasukutua tu meno, anafanya nini? Anaanza kusema jamani, yani bata za siku hizi, yani haziivi tu. Kumbe nyumbani walikuwa ni mchicha tu, ni sukuma wiki. Lakini anataka kuonyesha kwamba mume wake yani ana kipato, mambo yanaenda vizuri, lakini alikuwa ni matatizo matupu. Lakini yeye bado anatoa heshima. Heshima. Kuna wengine ambao mume wake anaongea na watu, yeye yuko huku anaanza kusema sikia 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 baba yenu anaongea nini? Kuna point. Kama kuna point amesoma gazeti la Kiongozi ama yani haheshimu. Wa madiwani, mameneja walikutafuta. Sasa kama walikutafuta kuchukua, ni huyu aliyekuchukua. Mheshimu. Mheshimu. Kuna wengine wanawake wanapoolewa, wengine wanajisahau. Hata anapokuwa apata mtoto anajisahau, upendo wote 100% unaenda kwa mtoto, mapendo yote 100%. Anasahau kwamba licha ya kababy yaka ana big baby. Mwambie jirani yako kuna hata big baby. Heshimiwa, jiheshimu. Sasa hivi Bwana Lucas, usitembee kama kwamba wewe ni bachelor, hujaoa. Wewe ni mume wa mtu. Tunaelewana? Sebastian, usitembee kama kwamba wewe ni bachelor. Kwa unakuja saa 2, saa 3, wewe ni mume wa mtu. Heshima utakayompatia ni kuwahi nyumbani. Ni heshima hiyo. Heshima utakayompatia ni kuthamini anayoyafanya, ni heshima. Heshima utakayo, yani umappreciate, umuhusishe katika mipango. Ukifanya hivyo unamheshimu. Usipofanya hivyo itakuwa ni kelele. Leo nimesema vigelegele, kesho isiwe kelele. Pointi ya tatu. Upendo ni breki, hakuna haja ya kugonga. Upendo ni breki, hamna haja ya kugonga. Mwambie jirani yako upendo ni breki, hamna haja ya kugonga. Yaani mpende tu, mpende. Mpatie dozi ya upendo. Mpatie dozi ya upendo. Yaani ni namna hata mnavyoitana. Wengine mlikuwa mnaitana majina mazuri wakati labda mjafunga ndoa. Sweetie, sweetheart, Anne. You know, hayo hayo, sweet pudding. Sasa hayo msiache. Mlikuwa mnatumiana ujumbe. Mlikuwa mnatumiana ujumbe mzuri. Unaenda hata kwenye internet, una Google, unapata ujumbe wa kumtumia mzuri ambao sio wa kubabaisha. Kuna mmoja alimtumia mchumba wake ujumbe akasema, nakupenda kiasi cha kupita kwenye moto kwa ajili yako. Nakupenda kiasi cha kupita mto Kagera kwa ajili yako. Naomba tukutane saa 8 mvua kama haitanyesha. Sasa anaweza akapita kwenye mto, sasa anaogopa mvua. Upendo. Kuna mtu alimuuliza mume wake, unanipenda dia? Sema nakupenda. Sema unaweza ukanifia. Sema upendo wangu ni upendo usiokufa. Yesu ndo kioo, awe Yesu. Wengine mnaweza mkawaiga katika vitu mbalimbali, lakini awe hivi. Msalabani alipenda akutoka, na sura ya upendo ni sura ya msalaba, akutoka, akutoka. Wapita njia walikuwa wanapita wanamwambia Yesu, wewe kama ni mwana wa Mungu shuka, tutakuamini, shuka. Wapita njia siwaga wana maneno, akushuka, akushuka. Wapita njia watakuwa wanasema maneno wakipita, naona mtaishi. Juliet, hata wakija kwambia mimi angenifanya hivi mimi ningekuwa nimemwacha, usishuke. Magda. Point ya tano, mjue kwamba penye neema kuna msalaba na penye msalaba kuna neema. Kupata mume ni neema, kupata mke ni neema. Mke ni zawadi kutoka kwa Mungu na mume ni zawadi kutoka kwa Mungu, ni neema. Lakini penye neema kuna msalaba. Kuna methali ya Kihaya inasema gararangaya bagoresho.
Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Nitembea familia moja akasema, padri karibu sana. Padri tunapendana, tuna amani, karibu sana. Unakunywa nini padri? Kuna Tusker, kuna Pilsner, kuna hata divai ya kanisani, unakunywa nini? Nikasema nakunywa chai. Walipoenda kutoka chamba, Father karibu sana, sisi tupo tunaishi kwa amani, tunaishi. Karibu sana. Nyumba zinaungua usiku, mchana ni nyumba nzuri sana. Ndio hapo mnahitaji kujua kwamba mnahitaji neema ya Mungu. Kati ya mwanamke na mwanaume. Mkijua tofauti hiyo mtaishi vema. Kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Kwanza kuna tofauti za kimwili. Katoto kadogo kanakozaliwa, ili wajue kama ni kama kavulana, wanatazama tu hapa machoni. Unaweza ukajua tu kutazama uso. Hapana. Kutazama kifua, kutazama tumbo, mpaka uteremke. Hizo ni tofauti za kibiolojia zinazoonekana. Lakini kuna tofauti za kisaikolojia kati ya mwanaume na mwanamke. Mkizijua hizo mtaishi vema. Tofauti za kisaikolojia. Tofauti ya kwanza, mwanamke anapenda kusikia, mwanaume anapenda kuona. Naomba mzingatie hilo. Mwanamke anapenda kusikia, mwanaume anapenda kuona. Magdalene, leo umejipamba unameremeta, na mwanaume anapenda kuona. Anavyokuona hivi anapenda. Juliet, leo umejipamba vizuri unameremeta, mwanaume anapenda kuona. Naomba ujiweke vizuri hivyo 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 hivyo. Ukijisahau hii omoya kachomngani ati wagonza balengize tolengia wawe. Wewe unayependa ambao umejipamba vizuri, kwani usimpambe wako wako Lucas, bwana Lucas, mpamba apambike. Bwana Sebastian, mpamba apambike. Lakini wanaume wanapenda kuona. Kwa maana msichana hata akipita mwanaume lazima ageuke. Anapenda kuona. Mwanamke anapenda kusikia. Mpe nyama ya ulimi. Bwana Lucas, mpe nyama ya ulimi, anapenda kusikia. Asitoke saruni usemi neno lolote. Ametoka saruni, yani hujasema neno lolote, yani unasema nywele zimependeza, hujasema neno lolote. Umeisha. Sebastian. Mwanamke anapenda kusikia, mpe nyama ya ulimi, mpe maneno mazuri, mpongeze, sema vizuri, sema naye, ongea. Anapenda kusikiliza, ongea. Kama hujaongea haiwezekani. Ya pili, tofauti kati ya mwanaume na mwanamke. Wanawake wakikutana wanaongelea familia na watoto. Wanaume wakikutana wanaongelea siasa, wanaongelea mpira, wanaongelea miradi. Wanaume wakikutana lazima jambo la kwanza ni kuongelea siasa zinaendaje, mpira, Arsenal vipi, Yanga, Simba. Lakini wanawake wakikutana, angalia katika Biblia, Bikira Maria alipokutana na Elizabeth, Elizabeth akasema uliponisalimia kitoto kichanga kimeruka tumboni mwangu. Yaani ni mambo ya watoto tu, kitoto kichanga. Yaani wanaongelea familia, wanaongelea watoto. Ndio maana hata wanawake wapati sana ugonjwa wa moyo katika mambo ya familia, kwa sababu wanaongea. Ongea usaidiwe. Mwambie jirani yako ongea usaidiwe. Wanaongea. Tofauti ya tatu, mwanamke anapanga mambo yajayo, anapanga mapema. Yaani ni usipoziba ufa utajenga ukuta. Lakini mwanaume apangi haraka, anaongoja dakika za mwisho. Kwa wale ambao mlisomeshwa na wazazi wetu, mkumbuke wakati wa kulipa nani school fees, mwanaume anahangaika wiki ya mwisho na anahangaika. Na anahangaika. So wanaume tabia yao yani hawaendi, lakini mwanamke atapanga mambo yajayo huko, anafikiria mbali, ataanza kuongelea school fees bado huko muda mrefu. Lakini mwanaume dakika za lala salama ndo anahangaika. Hiyo ni tofauti ya kijinsia. Kwa hiyo mwanamke akianza kukwambia mipango ikoje, msikilize. Hiyo ni tofauti. Lakini tunataka leo Mungu atawajalia watoto. Naomba majambazi waliofungwa magerezani walikuwa watoto wadogo.
Mama zao na baba zao waliwapenda, waliwabusu. Jambo gani limetokea? Wamebadilika, wamebadilika. Unaweza ukampenda sana mtoto anayepata A darasani, lakini huenda hatapata A ya maisha. Huenda amepata division 1 ya darasani, lakini huenda hatapata division 1 ya maisha. Unaanza kuwatenga watoto. Huyu wa division 1 unampatia hata kipande cha mnofu ambayo ni agano la kale, size ya agano la kale. Huyu anapewa size ya agano jipya. Bona bana, bona bana. Mwambie jirani yako bona bana. Wote ni watoto. Baba yake akaanza kukatukana, toka hapo fisadi shenzi, fisadi la nyama, tapeli la nyama. Katoto akasema, baba, ongea kwa sauti ya chini watu wasijue kama ulivyonilea vibaya. Imani yako uliorithi kwa bibi yako, kwa nyanya yako na kwa mama yako. Bahati mbaya kumtaja baba kwa sababu unyokoromi ole kwa nyoko. Muwe watu wa sala, muwe watu wa kushauriana. Naomba nyinyi mabesti, kabla mambo yajaenda mbali, muwashauri. Tunaelewana? Muwashauri. Pendaneni, tieni. Mambo yamebadilika siku hizi. Kikubwa ni uaminifu na kusameheana. Maneno tulituambia sana. Hayo maneno mtayarudia sana. Nisamehe. Unasema eh? Unasemaje? Unasemaje? Nisamehe. Na waomba muwe mnawasiliana. Msipowasiliana, jambo dogo msipowasiliana mkaanza kufichana, mambo yatajengeka. Wengine unakuta wana vitabu vya benki ama accounts tatu. Ile nani anaficha. Anaficha. Kale kakakadi anaficha. Unajua kwamba ana account moja. Hapana, muwasiliane. Na mwanamke na mwanaume. Basi siku moja mwanaume akapata barua akaanza kufunguo, anaanza kutoa vitu kwenye kabati, anatupa masaa 3 anafunga vitu. Mwambie mwenzako muwasiliane. Leo vigelegele, kesho isiwe. Leo vigelegele, kesho isiwe. Leo hii tumekuwa na watuhumiwa na Juliet wanatumia kupendana. Leo nitawahoji maswali. Baada ya kuwahoji maswali, ikigundikana wanapendana, tutaweka pingu za maisha. Tutaweka pingu za maisha. Na tukishafunga ufunguo nitatupa kwenye ziwa Victoria, nitaandika hakuna kuvua. Hakuna kuvua. Hakuna kuvua. Maswali watayajibu vizuri, utasikia wanavyojibu. Unampenda huyu? Ndio. Ndio. Hiyo itakuwa ni theory, ni mtihani wa nadharia, watashinda, watapata 100 kwa 100. Hiyo ndio ni theory, ni mtihani wa maneno. Wakitoka hapa na kuanza kuishi pamoja, inakuwa sasa ni mtihani wa vitendo, practical. Watakuwa kwenye laboratory. Sasa hapo ndo tunajua kwamba ndio yao ilikuwa inatoka moyoni. Watakavyoishi ile practical, tuwaombee practical wapate 100. Neno kubwa ni kusema na kutenda. Hayo watakayoyasema wayatende. Mwambie mwenzako kusema na kutenda. Asanteni kwa kunisikiliza.